Ilaha illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, ya Habib Allah, Allah.
قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمرنا بالإحسان فقال: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Enyi ndugu zangu katika iman, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kufanya yaliyokuwa mema. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahsinu, na fanyeni mema, fanyeni wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, kwa hakika Allah anawapenda wale wanaofanya yaliyokuwa mema. Amarana bil ihsan ila al-akharina amma, alituamrisha Allah subhanahu wa ta'ala tuwafanyie wema wengine amma, kiujumla, yoyote yule unatakiwa umfanyie wema. Thumma amarana bil ihsan ila majmu'atin khasatin minan nas, kisha akaja Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha kundi maalumu la watu tuwafanyie wema. Faqala subhanahu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, mumwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala wala msimshirikishe na kitu chochote, wa bil walidaini ihsana, na muwafanyie wema wazazi wawili, wa bidhil qurba, na wale watu wa karibu jamaa zenu, waliyatama, na mayatima, walmasakin, na maskini, waljari dhil qurba waljari ljunub, na wale majirani wa karibu na wale majirani wa mbali, wasaibu biljamb, na rafiki wa ubavuni. Maulama kati walipofika kwa rafiki wa ubavuni wakasherehesha katika rai tofauti. Faminhum man dhahabu ila annahu zawja, wengine wakaenda kuwa anayekusudiwa hapa ni mke, wengine wakaenda anayekusudia hapa ni yule unayesafiri naye akiwa kakaa pembeni yako, wengine wakaenda akasema rafiquka alladhi yurafiquk, yule rafiki yako sahiba wako wa karibu, wabni sabil, na mpita njia, wa ma malakat aymanukum, na wale mnaowamiliki kwa mikono yenu ya kulia. Kwa hiyo hawa Allah subhanahu wa ta'ala akawaainisha kwa kuwakusudia kuwa tuwafanyie wema. Aya kwanza alituamrisha tuwafanyie wema watu wote, lakini ikaja aya nyingine ikawachagua watu maalumu kwa fadhila nyingi zilizokuwepo, kwa hawa wakafanywa wao ni watu maalumu katika kuwafanyia wema. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hampendi yule ambaye mwenye kiburi, mwenye kujifakhiri, mwenye kujifakharisha, huyo hapendi na Allah subhanahu wa ta'ala. Min almadhkurina fil aya, miongoni mwa watu waliotajwa ambao tuwafanyie wema katika aya hii. Wa amarana Allahu bil ihsani ilayhim, na Allah katuamrisha tuwafanyie wema ambao wengi wetu tumeghafilika nao. Watu hawa kuwafanyia wema, aljar binawaihi, ni jirani kwa aina mbili. Wengi wetu tumeghafilika kuwa jirani ni miongoni mwa watu wanaotakiwa kufanyiwa wema sana. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, aljari dhil qurba, jirani wa karibu, Ay alladhi lahu qaraba, ni yule ambaye una ukaribu naye, kwa maana ni ndugu yako. Waljar aljunub, na yule jirani wa mbali, alladhi laysa lahu qaraba, laysa bainak wa bainahu qaraba, na huu jirani wa pili ni yule ambaye hauna udugu naye kabisa. Wote wawili wanatakiwa kufanyiwa wema, lakini swali linakuja, kaifa alihsanu ilaihim wa ma huwa haqqul jar, vipi twawafanyia wema majirani na ni ipi haki ya jirani? I'lam awalan, tambua hili kwanza, haqqul jar wajib wa in kana kafira, haki ya jirani ni wajibu hata kama yule jirani ni kafiri. Ana haki yake kwako wewe, ana haki ya ujirani kwako wewe. Ikhtalafa alulama fi haddi aljiwar, maulama wamekhtalifiana katika umbali wa ujirani. Kwa umbali gani inakuwa huyo anaingia katika hukumu ya ujirani? Walienda baadhi wakasema haddul jiwar 40 dara, wakasema min kulli janib, umbali wa ujirani ni nyumba 40 katika pande zote. Kwa hiyo manake nyumba 40 mbele, nyumba 40 kulia, kushoto, nyuma, hao ndio watakuwa majirani wako. Wa hadha qawlu Bibi Aisha radhiyallahu anha aliposema haddul jiwar 40 daran min kulli janib, umbali wa ujirani, kiwango cha mwisho cha ujirani, kuwa huyu ni jirani yako, basi hisabu nyumba 40 pande zote wanaokuzunguka. Na kauli ya pili, dhahabu wakaenda anna ashar, kuwa ni nyumba 10 sio 40. Kwa hiyo utahesabu nyumba 10 min kulli janib, katika pande zote. Wa dhahaba akharun, na wengine wakaenda man sami'a nidaa, yule atakayesikia nidaa, kwa maana yule atakayesikia adhana, fahuwa jar, huyo ni jirani yako. Wa hadha qawlu Ali radhiyallahu anhu. Kwa hiyo inapoadhiniwa, umbali wa sauti itakapofika ya adhana, huyo tayari ni jirani yako. Wakaenda wengine wakasema man salla ma'aka salata subhi fil masjid fahuwa jar, yule ambaye anasali na wewe sala ya asubuhi msikitini, huyo anaingia kwenye hukumu ya ujirani. Wal aqrab ila sawab, na kauli iliyokuwa karibu na iliyokuwa na nguvu zaidi, anna haddul jiwar yarji' ila al-urf, kuwa umbali wa ujirani utarejea kwa mazoea ya watu. Fama ulima urfan annahu jar fahuwa jar, yule ambaye atajulikana na kutambulika kwa mazoea na desturi zilizokuwepo katika mji ule kuwa huyu ni jirani, fahuwa jar, basi huyo ataingia kwenye hukumu ya ujirani. Wengine wakatanua zaidi wakasema aljar laisa fil maskan, ujirani sio katika makazi tu, katika biashara pia anaingia jirani. Wewe una duka, pembeni kuna mwenzako ana duka, yule ni jirani yako. Wengine wakaenda hata kwa safari ya mbali, yule aliyekuwa na wewe pembeni ana haki za ujirani vile vile. Wa fil amal, hata katika kazi, mwajiriwa mwenzako anaingia katika haki ya ujirani. Kwa maana ofisi yako hii, ofisi ya mwenzako hii, yule jirani yako tayari. Wa anwa'ul jirani thalatha, na aina ya majirani kwa ajili ya haki wako aina tatu. Jiran jar lahu haqqun wahid, jirani ambaye atakuwa na haki moja tu, wa huwa almushrik, ni yule jirani ambaye si Muislamu. Jirani ambaye si Muislamu huyo atakuwa na haki moja, nayo ni haki ya ujirani tu. Wajar lahu haqqani, na kuna aina ya pili ya jirani ana haki mbili, wa huwa almuslim, naye ni jirani Muislamu. Huyo atakuwa na haki mbili, ana haki ya ujirani alafu ana haki ya Uislamu. Wajar lahu thalathat huquq, na kuna jirani ana haki tatu, na huyu ndiyo mkubwa zaidi. Akawa ana haki ya ujirani, Akawa ana haki ya Uislamu na akawa ana haki ya udugu, kwa maana nasabu. Ni jirani yako, ni Muislamu mwenzako, ni ndugu yako. Huyo kakusanya haki tatu. Huyu ana uzito zaidi kuliko wengine. Ma hiya huququl jar? Swali linarejea, ni zipi haki za jirani? Alihsanu ilayhi, ni kuishi naye kwa wema, ukamjua ana shida ukamsaidia. Laisa almu'min, si muumini huyo, alladhi yashba wa jaruhu ja'i' wa huwa ya'lam, yule ambaye atashiba na jirani yake ana njaa na yeye ajua. Ndivyo tunavyoishi na majirani, au changu changu chake chake. Una jirani na ukinambia huijui hali yake, wallahi ndiyo mtihani mkubwa zaidi. Unaishi na jirani pembeni, huijui hali yake, humjui hali yake ya kimaisha, humjui riziki yake, humjui lolote kuhusu jirani yako. Tumekuwa twaishi katika zama hakuna ujirani tena, haki za jirani zapotea. Tumekuwa wabinafsi wenyewe wenyewe, sisi sisi tu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyo si muumini ambaye yeye atakuwa ashiba ala vizuri masha Allah, alafu jirani yake jai, ana njaa hajakula. Huyo si muumini, katolewa kwenye imani aslan. Tahammul wa sabr adha aljar, katika haki za jirani ni kuvumilia na kumsubiria maudhi yake. Bila shaka jirani huenda akawa na maudhi na kero, ni haki yake kumsubiria, ni haki yake kwako wewe ukamvumilia. Yakufu anhu al-adha, na akajizuia na yeye kuto kumuudhi jirani, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara, yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ana imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye anaamini kuwa kuna siku ya mwisho tutafufuliwa, fala yu'dhi jara, basi asimuudhi jirani yake, asimuudhi kwa maneno mabaya, asimuudhi kwa vitendo vibaya. Fala yu'dhi jara. As-sabr ala adha al-jar wa tarku muqabalatuhu bilmithl min arfa'i al-akhlaq, katika tabia zilizokuwa za hali ya juu ni ukavumilia maudhi ya jirani na ukaamua usilipize kwa maudhi yake. Ukamjua kukera, ukamjua kuudhi, lakini ukamvumilia, ukamsubiria, na wala wewe hukuwa mwenye kulipiza kwa maudhi yanayokufanya ukasema na mimi namfanyia kama anavyonifanyia. Ni katika tabia za hali ya juu katika dini yetu ya Uislamu. Al-Hasan anasema laisa aljiwar kafil adha, laisa husnul jiwar kafil adha, ujirani bora si kujizuia tu kuwa usimuudhi. Husnul jiwar as-sabr ala al-adha, ujirani bora pia ni vile kuwa na subra na uvumilivu juu ya maudhi yanayojitokeza, khasatan na hasa zaidi inkana min ghairi qasd, ikiwa si kwa makusudi au alikukosea akajutia, wajaa mu'tadhiran, akaja akakuomba msamaha. Wa an baadhi alulama, na baadhi ya maulama wakaorodhesha haki za jirani, wakasema an yabda bisalam, uanze kumsalimia ukampa salam, wala yutilu ma'ahu alkalam, na wala asirefushe mazungumzo mengi akikutana naye au akimtembelea nyumbani. Wayauduhu fil marad, na anapoumwa miongoni mwa haki zake ukamtembelea. Wayuazihi fil musiba, na ampe pole pale anapokutwa na msiba.
Wayuhanniuhu fil farah, na ampe hongera pale anapokuwa na jambo la furaha, ikiwa ni msiba awe naye, ikiwa ni harusi na furaha pia awe naye. Wayasfah an zallatihi, na amsamehe makosa yake na madhambi yake. Yule jirani anapokosea amsamehe madhambi yake na makosa anayomfanyia. Wala yatatallaa ila auratihi, na wala asianze kupekura pekura aibu zake, akaanza kumchunguza, ana aibu hii, ana aibu hii, haelewani na mkewe, wana ugomvi, kuna hili kuna lile, akasikiliza mazungumzo yaliyokuwepo ya faragha. Wayastur ma yankashifu lahu min aurati, na amstiri jirani yake ikiwa itadhihiri bila kukusudia baadhi ya aibu zake. Yule ni jirani, ana haki zake. Huenda usimchunguze, lakini wakati mwingine mambo yakajidhihirisha mbele yako. Hukukusudia kusikiliza, ugomvi ulikuwa mkubwa, sauti ikafika kwako, ukajua wanachogombana nini, jambo la aibu la fedheha. Asturu, mstiri jirani yako, isiwe ndiyo habari ya kuanza kumzungumzia kwa watu. Na jirani bwana, jana ilikuwa hivi, ilikuwa vile, ilikuwa vile. Hadhi laisa min akhlaqi lislam, hizi si katika tabia za Uislamu. Wayaghudhu basara, na ainamishe macho yake kwa makazi ya jirani yake. Usiwe mwenye kuyarefusha macho yako ukaangalia nyumba ya jirani yako. Wayurshiduhu ila ma yajhaluhu min umuri dinihi wa dunya, na kubwa zaidi amuongoze jirani yake, amshike mkono jirani yake, amnasihi katika mambo yatakayohusu, ikiwa ni ya kidunia au ikiwa ni ya kiakhera. Waalam akhi almuslim, natambua ndugu yangu Muislam, anna min asbabi dukhuli aljanna, miongoni mwa sababu za kuingia peponi, alihsani ila aljar, ni kumfanyia wema jirani. Wa min asbabi dukhuli nnar, na miongoni mwa sababu za kuingia motoni, idhaul jar, kumuudhi na kumkera jirani. Faqad rawa al-Imam Ahmad an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, katika hadithi hii Abu Huraira anaipokea anasema, qala rajulun, alikuja bwana mmoja akamwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna fulana, hakika fulani, yudhkaru min kathrati salatiha, anapigiwa mfano, anatajwa sana kwa wingi wa sala zake, anasali mno, wa siyamiha, na funga yake, anafunga sana, sunna zote azimaliza kwa kufunga. Wa sadaqatiha, na sadaka, anatoa mali yake nyingi katika sadaka na kusaidia watu. Aibu yake ni moja tu, ghaira annaha tuudhi jiraniha bilisaniha, isipokuwa yeye anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake, ana maneno machafu sana, anazungumza na jirani yake kwa maneno mabaya na machafu. Ni mwingi wa kusali, ni mwingi wa kufunga, ni mwingi wa kutoa sadaka, isipokuwa ni mwenye kumuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Faqala hiya fi nnar, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema huyo ni wa motoni, haitamnufaisha sala yake wala funga yake wala sadaka zake, ikiwa ni mwenye kumuudhi jirani yake. Waqala ya Rasulallah, akaambiwa tena mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fa inna fulana yudhkaru min qillat siyamiha, na kuna mwingine anazungumziwa kwa udogo wa funga yake, hafungi sana, anafunga kidogo. Wa sadaqatiha, na sadaka yake ni ndogo anayoitoa. Wa salatiha, na sala zake ni chache, hasali sana sunna. Wala tuudhi jiraniha bilisaniha, lakini pia hamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Hiya fil janna. Akasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi huyo ni wa peponi.